Baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuvunja bodi ya TRC, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kupitia katibu wake mkuu John Mnyika, leo April 10 ya mwaka 2023 wamechambua ripoti ya CAG, ambapo pamoja na mambo mengi wamesema hatua za Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuvunja bodi ya TRC peke yake haitoshi, bali hatua zaidi zinapaswa kuchukuliwa kwa waliotajwa na CAG. Akiongea na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Mnyika amenukuliwa akisema Rais ana mamlaka makubwa kikatiba. Bado rais hajatumia mamlaka yake makubwa ya kikatiba ya kutosha kuchukua hatua juu ya waliobainika kufuja mali za umma na kusababisha hasara kwa serikali kama walivyobainishwa na CAG. Kuhusu kuvunja bodi ya TRC, uamuzi huo wa kuvunja ni kwamba mkurugenzi mkuu wa shirika la reli naye tunaamini uteuzi wake umetenguliwa, lakini pamoja na hatua hiyo, hapa Ikulu inapaswa iwaeleze Watanzania ili waelewe kwamba tafsiri ya kuvunja bodi yote ni pamoja na kumuondoa mtendaji mkuu wa TRC. Tuhuma za ufisadi huu, hasara hii iliyosababishwa ya shilingi bilioni 503 kwa kuchagua mzabuni wa shilingi trilioni 1.19, wakati kulikuwa na mzabuni ambaye angeweza kufanya zabuni hiyo hiyo ya ujenzi wa reli kwa shilingi bilioni 616. Hasara hii ina mnyororo mrefu, sio bodi ya TRC peke yake. Mchakato huu wa kuingia mkataba wa malipo yalihusu mzabuni huyu, hayakuihusu bodi peke yake. Mchakato ulihusu ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, lakini taarifa tulizonazo ni kwamba idhini ya kufanya malipo ilifanywa na Wizara ya Fedha kwa barua ya katibu mkuu wa hazina aliyekuwepo wakati huo Doto James, lakini vile vile kwa idhini ya waziri wa fedha aliyekuwepo wakati huo. Kwa hiyo kwa msingi kwamba bodi imeshavunjwa, rais ametambua tatizo lilikuwa kubwa na nchi imeingia hasara. Tunatarajia rais aeleze hatua za ziada zinazopaswa kuchukuliwa kwa aliyekuwa mwanasheria mkuu wa serikali, waziri wa fedha na katibu mkuu wa hazina. Kuvunja bodi peke yake sio hatua toshelevu. Sasa baada ya katibu mkuu John Mnyika kuzungumza, ni kwamba Watanzania wameguswa na hayo aliyosema, ambapo kuna huyu anasema watu wawajibishwe kweli kweli. Kuna huyu mwingine anasema kesi ndogo sana, sababu kila atakayeguswa atasema nilipata ridhaa kutoka kwa rais aliyepita kama alivyofanya Bashite. Kuna huyu mwingine anasema kuwa usimfundishe mama kazi. Kuna huyu mwingine anasema wavunje na uongo kabisa. Kuna huyu mwingine anasema kuvunja haitoshi, tunataka warudishe pesa zetu, tunataka hasara waliotupa wailipe. Kuna mwingine anasema watafirisiwa tu, don't worry. Kuna mwingine anasema viongozi siku hizi wanatafuta sana kiki. Kuna mwingine anasema wafilisiwe pia, sio jambo la kuwaachia wakakae nyumbani miguu juu wakila pesa za wizi. Kuna mwingine anasema hivi, kumbe watu wanalipa kodi katika biashara zao, halafu kodi inaenda kuibiwa na wachache, inauma sana. Kuna mwingine anasema ni kweli inatakiwa wawajibishwe kisawasawa. Kuna mwingine anasema hatua zingine zichukuliwe kweli. Kuna mwingine anasema na vipi wakichukuliwa hatua, si utakuwa dikteta? Maana JPM alipokuwa anachukua hatua walidai hivyo. Kuna mwingine anasema mama we chukua hatua, usiwaangalie usoni. Ni mengi sana Watanzania wamezungumza kuhusiana na sakata hilo. Kikubwa ni kwamba usiache kusubscribe Ngasa Online TV ili uweze kupata mengine mengi. Mimi naitwa Rami Ramsey. Usiache kufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram ambazo tunatumia kama Ngasa TV Dodoma, lakini pia Bosi Ngasa Dodoma. Mimi Instagram natumia kama Mshua Rami. Njoo niambie maoni yako kuhusiana na sakata hili. Hadi wakati mwingine.